Bana, mara baada ya kuwepo kwa maneno mengi juu ya mahusiano ya Nandy pamoja na Billnass, leo Billnass pamoja na Nandy wametuprove na kuapprove watu wote wrong ambao mlikuwa mnaamini kwamba Nenga pamoja na Nandy mapenzi yao sasa hivi kuna kidudu mtu kimeingilia, hawako poa na vitu kama hizo hapo. Sasa unafahamu kama jana ilikuwa ni Valentine, Billnass pamoja na Nandy wameonyesha kile ambacho wengi mlikuwa hamkitegemei. Na mimi leo bila kupoteza muda wako naanza na maneno yaliyotolewa na Billnass kwa sababu ni maneno mazito mazuri. Lakini pia oi wanangu, hebu tusikilizane vizuri. Inawezekana hii caption ambayo ameitupa hapa Billnass ikakusaidia wewe leo au kesho kumtumia mwa fulani popote ambapo yupo. Hebu nisikilize pia kwa makini. Mimi namnukuu Nengatronics anasema leo nimetamani sana kuandika caption ndefu kuhusu upendo wangu kwako, nikagundua mtandao hauna nguvu ya kubeba uzito na maana na maana halisi ya kile kilichopo ndani na kwenye kuta za moyo wangu. Nikafikiria kwamba labda Nandy mimi sasa hivi ni muda sahihi sasa niandike juu na namna ninavyokupenda na shuhuda yangu juu ya upendo wako kwangu, mazuri ulionitendea, mengi tuliyopitia na furaha nilionayo kila iitwapo leo kuamka pembeni ya mwanamke mzuri kama wewe namuelewa, lakini rafiki pekee ambaye unanijua zaidi na ya ninavyojijua. Bana, hapa tu mambo yanakuwa mazito kweli bana. Acha niendelee, naona kama wivu hivi au vipi bwana? Sawa bana, tunaendelea na kile ambacho amekiandika Billnass bana. Baada ya kuandika pia kwamba mwanamke ambaye unanijua zaidi ya nijijuavyo, anasema na sina shaka hata chembe ya upendo wako kwangu, hata kama nisingekuwa na macho ya kuona wala masikio ya kusikia sauti yako, bado ningekufeel na bado ningefeel upendo wako halisi, lakini bado nikagundua kurasa 3000 za kitabu hazitoshi kubeba maana ya upendo wangu kwako. Hakuna mwandishi mzuri wa fasihi anaweza kuwasilisha kwa ufasaha ninachotaka kusema juu yako, ninavyokupenda na kuaminisha ninapokuita mke wangu. Pia nikawaza nakala bilioni 1 za watu vitabu kuhusu mapenzi yangu kwako hazitoshi, maana kwenye ulimwengu huu wa sasa kuna wengi hupaswa kujifunza upendo kupitia ninavyokupenda ama namna unavyonipenda, walau wajue thamani ya upendo. Basi wacha niseme tu kwamba haya maneno machache ambayo yaweza yasibebe uzito, lakini sina namna ya kukuambia zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuumba ulimwengu na ndani yake ukawepo wewe ambaye unanifanya nitamani kuishi milele nikiwa kando ama ninatazama tu paji la uso wako. Nakupenda era happy Valentine mke wangu kipenzi. Valentine kwetu ni issue ni zaidi, anasema ni issue ni zaidi ya siku. Nafikiri alikuwa anataka aseme si issue ni zaidi ya siku, lakini sawa. Nengatronics, tumepata kile ambacho umetuandikia bro. So Nandy bwana ameona sio kinyonge, Nenga uniwezi wewe. Nandy amejibu kwa kusema nakupenda kuliko neno kupenda. Happy Valentine baba wawili, na atamani tungekuwa na uwezo mkubwa wa kuandika, ningekuwa na uwezo mkubwa wa kuandika kwa hisia kama ambavyo unaweza mume wangu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa mke wako na mama watoto wako. Najihisi kuwa mwanamke mwenye furaha sana na amani sana kwa makubwa na mazuri unaonifanyia. Anasema pia kila wakati natamani ulimwengu mzima ujue namna ninavyokupenda William wangu, mume wangu, rafiki yangu, kiongozi wangu, mlinzi wangu. Anasema my love, my everything, we ni kila kitu. Happy Valentine. Jamaa, watu washachukua pointi tatu muhimu kwenye hiki ambacho amekiandika Billnass. Watu washachukua pointi tatu muhimu kwenye hiki ambacho amekiandika Nandy. Of course kuna vitu vimeingiliana kidogo wakati nakusomea huu ujumbe, lakini I believe pia kwamba umeelewa, umeenjoy kile ambacho amekiandika Nenga. Jamaa, Nenga ni mwandishi. Hizo mistari bana, hebu tuzigeuze utoke wimbo tu, lakini pia tukichukua verse za Nandy kidogo. Mimi nimegundua Nenga bwana ni mwandishi mzuri sana wa vocal. Yaani kama unahitaji kupeleka sound hivi kwa mtoto mzuri, basi mtafute Nenga akuandikie kidogo kajikurasa fulani hivi, alafu mkapeleke mahala. Lazima beautiful baby akuelewe. Jamaa, hapa ni time ambayo bado tunasherehekea Valentine. Na Nengatronics pamoja na Nandy wametuacha na hilo jambo zito hapo. Sasa kumbe nini? Let me sign out midday hapa. Endelea kuenjoy kuitazama Hot Chamber kwa sababu bado tuko na mambo mengi sana ya kukujuza na kukufanya uenjoy.